Amen. Unajua sheria za Biblia, si ni kweli? Ukiona rafiki yako kitambulisho chake sio cha Ukristo, kinaongea kuhusu Uganda na ako Kenya. Amen. Mwambie hiyo sio yetu, hiyo sio ya kwetu. Amen. Let us walk with that identity in Christ. Bwana Yesu asifiwe. And when we do that, on Moses alitoka katika hizo pressures, akaenda kuteseka na Wamisri, akaenda kufanyika mchungaji wa kondoo za Jethro. Amen. Akatoka katika ikulu. Kwa hivyo praising the Lord because he's not the Lord of circumstances. Amen. Yeye siye Mungu wa hali fulani. Yeye siye Mungu ati kwa sababu uko na utele unakuja unatoa ushuhuda, praise the Lord. You should come and say, praise the Lord. I am sick, but I will praise the Lord. Amen. Don't fear to say that I am born again. Even when you are at your place of work, say I am born again and there is nothing the devil can do about it. As we identify ourselves in God, as we identify ourselves in Christ, you are a good God. You are great. You do miracles. Lord, you do great things. Even as I speak your word, your word is the one that makes doors for your people. Your word is the one that can change the life of someone today. I pray that you may follow it as you have promised in your word. You are going to follow it, oh Lord, and do what is the purpose in our lives, oh God. All of us, we need you. We thank you and we bless your name in Jesus' name. We pray, believing and trusting. Amen. Let's clap to the Lord as we sit down. Our God is good and He has been good to us. The pastor, as you have heard, is not here, but he is still praying for us. They are finishing the crusade there today. And we can also speak a word for that crusade. Mungu ameonekana na tunajua kwamba Mungu ni mwema. Ninataka leo tujifunze kuhusu our identity in Christ. Within those 30 minutes, I think I'm going to be done. Bwana Yesu asifiwe. By the help of the Holy Spirit. So don't move, just listen to the word of God and we are going to be through. Bwana Yesu asifiwe. I want us to open the book of Exodus chapter 2. My topic is identifying ourselves with Christ. Amen. Kuji identify katika Kristo Yesu. Amen. When we get God born again, it was the first step that we made toward the kingdom of God. But now we need some more identity in the kingdom of heaven. Amen. The Bible says, now a man of the house of Levi married a Levite woman, from verse 12. Amen. 11 up to 12. One day after Moses had grown up, sema had grown up. Musa wa baada ya kukua, he went out of where his own people were and watched them at their hard labor. He saw an Egyptian. I think my Bible speaks. Which version is that? Amen. One day when Moses had grown up, he decided to leave the Pharaoh's house. Amen. Sema growing up. The Bible says, one day after Moses had grown up, he went out to where his people were and watched them at their hard labor. He saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his own people. Glancing this way and that and seeing no one, he killed the Egyptian and hid him in the sand. Aliua Mumisri akamweka kwa mchanga. Twende katika kitabu cha Hebrews chapter 11. Saidia kufanya mambo mengi sana. Amen. So if for you to work in Kenya, for you to do so many things, even in Buildings in Kenya, katika nchi yetu, sana sana katika Nairobi, katika hii building nyingi za Nairobi, you cannot enter without an ID. Bwana Yesu asifiwe. So it means that you belong, hiyo ID inaonyesha ya kwamba wewe ni mzalendo, ni Mkenya mzalendo. Bwana Yesu asifiwe. So that is all about an identity card. Bwana Yesu asifiwe. Now when we come to the family of God, ama to the kingdom of God, we have an identity. Amen. Na identity yetu inatoka kwanza katika kuzaliwa mara ya pili. Amen. We are born again. And the Bible says the time Nicodemus met with Jesus, Nicodemus asked Jesus, "How can I be born again? And yet I am a big man, and yet I think I am a ruler of the synagogues. I know everything. How can I go back to the womb of my mom and I be born again?" Then Jesus told Nicodemus ya kwamba for you to see the kingdom of heaven, you must be born again. Bwana Yesu asifiwe. So this is the first step ya kwamba tunazaliwa mara ya pili. So we have citizenship in the kingdom of heaven by being born again. Bwana Yesu asifiwe. As we know that there are some people who have been born again in Kenya, so they cannot be disturbed hata kama hawana ID, wamezaliwa Kenya. Kwa hivyo birth certificate zao zinaonyesha ya kwamba wao ni wa Kenya. Kama wale watoto wetu hawana ID, lakini wamezaliwa Kenya. Amen. I want us to go step by step so we may understand, ukaweze kuelewa. Kwa hivyo we are born again and we belong to the kingdom of God. Amen. One day Moses alizaliwa akawekwa katika pembe ya mto, akawekwa hapo na mama yake, na mama yake akaenda kuangalia from a distance. Amen. Akaenda kuangalia from afar, akaenda kuangalia mtoto akikua, but punde si punde mtoto akachukuliwa akapelekwa katika State House, katika ikulu, akalelewa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kwamba huyu mtoto alikuwa ni mzaliwa katika Israeli, kwa hivyo hakuwa mtoto ambaye alifaa kukaa katika ile boma, lakini ilibidi akae katika ile boma. Ni mtoto ambaye alikuwa amezaliwa mara ya pili, ambaye alikuwa anaitwa Moses. Amen. Sasa Moses akakua, akakua, akanenepa. Dakika ya mwisho, when Moses grew up, amen, he decided, now I am grown. Amen. Ambia mwenzako, I will decide, now I am grown. I have to get my identity in Christ. Yeah, tutafute vitambulisho vyetu katika Kristo kwa sababu tumekuwa kiroho. Amen. Sasa it is our time to step up. Amen. It is our time to step up and go forward because we are recognized by the kingdom of heaven. Amen. It is our time to come out of our cocoons because we have been recognized by the kingdom of heaven. Kale kamnyama kanakaa katika ile cocoon, ukikatoa katika hiyo cocoon kama kajafika wakati wake, hakawezi survive. Amen. But now we can survive the hard times of life. Say amen. We are able to survive every storm in our lives. Bwana Yesu asifiwe. So Moses decided, I will come out of this palace. Amen. I will come out of this comfort zone. Ambia mwenzako, it is time, it's a high time. It is a high time we come out of our comfort zone. Unajua Moses angeweza kukaa mahali pale katika ikulu, angeweza kukula kile anataka, angeweza kufanya mambo yote ambayo anataka. Hata akilia kidogo anakimbishwa kwa hospitali, akitaka kitu anakimbishiwa. Lakini Musa akasema ya kwamba I will not stay here where I am not supposed to be here. I will go and identify myself with the people of God. Amen. Many are the times that the Lord will want us to identify ourselves with his own things, with his own agendas. Amen. Kutoka katika ule utoshelevu wetu, tutoke katika ule ubinafsi wetu, ya kwamba tuka step forward as we identify ourselves in God, as we identify ourselves in Christ. Tuseme ya kwamba mimi na Yesu tu marafiki, mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu hapa kwa hapa. Amen. We cling as we saw the other day that na huyu mtu ambaye anaitwa Ruth alicling to Naomi, akasema pahali utaenda mimi ndio nitaenda, pahali utazikwa mimi ndio nitazikwa, watu wenu ni watu wangu, hata pahali unaenda mimi hapo ndipo niko. Amen. So he clung unto his mother in her mother-in-law. Now the Lord is directing us this day ya kwamba tukaweze kupata identity yetu katika Kristo Yesu. Vitambulisho vyetu viwe ni vya Yesu Kristo. Amen. Tujitambulishe. You know, sometimes we tend to kujitambulisha kwa Yesu wakati only tuko na shida. Amen. Ambia mwenzako Bwana Yesu asifiwe. When we have problems, sometimes we go close to the Lord. Amen. We go very close to the Lord. Bwana atusamehe. Amen. Bwana atusamehe. When we have problems, we are very close to God. Apostle Kimani wa MBC alikuwa akisema ya kwamba even we make brigade prayers. Inaitwa fire brigade prayers. Amen. Akasema when we are in problems, we can even, tunaweza hata angusha hii nyumba yote kwa sababu ya brigade, fire brigade prayers. Eh? We pray, God, do this. I need you now than ever. I need you now and more than ever. But wacha nikuibie siri moja. When you are a citizen of Kenya, wakati Kenya imesaburiwa na adui Al-Shabaab, you don't go to fight. Bwana Yesu asifiwe. You don't go for the fight. But the government of Kenya is responsible for fighting for you. Bwana asifiwe. So when we are in Christ Jesus, we are supposed to identify ourselves with Christ so that when troubles come, we are very, very okay. We have peace. Vile tumefundishwa asubuhi. We don't have any anxiety. Amen. Why? Kwa sababu sisi tuko na kitambulisho cha Yesu. Amen. So you have the identity of Christ. So he will fight for us. Amen. But kama we identify with Christ when we have the problems, wakati shida zinakuja tunakimbia kwa Yesu. Then na Yesu akasema ya kwamba nitasema endeni, mimi siwajui na sitaki hata kuitanishwa na ninyi, kwa sababu mlinikana mkiwa duniani hii, nami ninawakana kama mimi kuwa mbele za Baba yangu. Amen. So let us have our identity with Christ. Amen. Tukomae katika Kristo Yesu, tukajishikanishe na mwana wa Mungu. Amen. Tujishikanishe tukiwa tu hapa. Amen. Tujitambulishe kwa Yesu. Amen. Ajue ya kwamba tunampenda na yeye na sisi tujue ya kwamba anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. One day Jesus was asking his disciples, amen, whom do people say I am? Amen. Watu wanasema mimi ni nani? Amen. Na they raised their voices. Wakasema wewe ni mmoja wake wao wa nabii, wewe ni fulani, wewe ni Elia, wewe ni nani? Lakini Petro ambaye alikuwa na identity na Christ akasema ya kwamba you are Christ, the Son of God. Amen. So Peter was not ashamed to call Jesus Christ. Amen. When Jesus needed Peter, he said, yes, you are the Lord. Bwana asifiwe. Yes, have your identity. Don't fear to say that I am born again. Even when you are at your place of work, say I am born again.
And there is nothing the devil can do about it. Amen. I remember one day I went to Kenya Airways. I was a young, young girl by then. I went to Kenya Airways. Nikaingia. It was then, by then it was at Barclays Plaza. Then I met somebody who was a mzee in our church, Deliverance. I was not shameful. I just told him, "Praise the Lord." I don't know why he hesitated to say amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini after that akaenda kwa church akasema, "Hey, mimi niliona msichana huyu ameenda kwa ofisi kubwa na bado anasema praise the Lord." Nikashindwa, what is funny about that? Bwana Yesu asifiwe. It was not funny, it was whom I am. Amen. It was my identity. Bwana Yesu asifiwe. So wherever you go, you people who are at school, wacha kwenda kumix na watu, unapoteza kitambulisho chako ya kwamba wewe umeokoka. Amen. Sema mimi nimeokoka, kwa sababu shida nyingi hutokea kwa sababu watu wanacheza chini ya maji. Amen. They go underground. Amen. When we in the church, praise the Lord with the highest voice. Amen. But when we were with our parents, when we were with our brothers and sisters, we just go down. Let us identify ourselves with Christ. Even if it is shameful, sometimes it looks shameful because unaenda kwa watu wenu, huyu mtu ako na vitu, huyu mtu ni msonko. Aha. Ako na kigari kinatoshana juu. Sasa unaogopa kusema Bwana asifiwe juu atakuuliza Mungu wako kwani hafanyi kitu? Sema praise the Lord. Identify yourself with Christ. Because as you were told in the morning, faith is an evidence. Amen. You know, one day, one time, they will say this is the person ambaye ametolewa na Mungu chini na ameinuliwa juu. Amen. So don't fail to identify yourself with God because of your failures. Amen. Useme kwamba mimi nakuwaga namba last. Sitasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Identify yourself with God even if things are not working well. Amen. Even if you're going borrowing, just identify yourself with Christ. Because when the Bible says, when I am lifted up, I must do something. Amen. Lift God, our Lord Jesus Christ up, even if it seems as if it does not work for you. Amen. Sometimes it looks as if it is not working. Bwana asifiwe. It looks as if things are not going well. Bwana Yesu asifiwe. But we will choose to praise the Lord. Amen. Even when the economy is hard on us. Amen. When I am saying even when the economy is hard on us, hata kama uchumi umetukalia, we will still praise the Lord. And you should see people praising the Lord because it's not the Lord of circumstances. Amen. Yeye siye Mungu wa hali fulani. Yeye siye Mungu ati kwa sababu uko na utele unakuja unatoa ushuhuda, praise the Lord. You should come and say, praise the Lord. I am sick, but I will praise the Lord. Amen. I don't have money in my pocket, but I will praise the Lord. This notion ya kwamba ushuhuda ni wakati umetendewa na Bwana inafaa iishe kwa kanisa. Amen. And if the Lord has not done, according to you, if the Lord has not done anything for you, ya kwamba hakuna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda sio huo. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says ya kwamba when the enemy shall come like a flood, the Spirit of the Lord shall raise a standard. Amen. Amen. Do you understand this? When the enemy will come like a flood, when the enemy will come with a lot of things, anajaribu kukufurika. Uko na shida, hujakula hata asubuhi ya leo. Amen. Huna kitu ya kuvaa hata asubuhi ya leo. But the Lord lays a standard. Amen. He may not do it for you for now, but he Will raise a standard, and this standard is the peace we were about in the morning. Amen. The Lord will give you peace of mind. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will give you peace of heart. Ya kwamba hata kama hauna hiyo kitu, mwimbaji akasema hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Amen. Even if it will take some time. Hallelujah. As much as we have that identity. Amen. Kama tu hatutakataa kujitambulisha na Yesu. Amen. Kama tu tutakaa pale kwa Yesu. Bwana asifiwe. The Bible in Galatians has told us, as long as a heir is a child, kama tu mrithi ni mwana, he will remain to be a slave. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatupasa kama kanisa la Kristo tukakomae, tukakomae, ndio tunapojitambulisha na Yesu, naye Yesu anajua ya kwamba sisi ni wake kabisa. Amen. You remember the story of the prodigal son. Bwana Yesu asifiwe. The prodigal son alisema, alienda kwa baba yake akamwambia kwamba mimi baba, nipatie kinachoangukia upande wangu. Amen. Nipatie kile kinaangukia upande wangu. The thing is, this prodigal son alikuwa anajielewa. Amen. Alikuwa anajielewa. The only problem that was there ni ya kwamba huyu mwana mpotevu hakujua ya kwamba when he had grown up and he had been given his possessions, hakuwa anafaa kutoka mbali na baba yake. Amen. Bwana asifiwe. And this is a sickness in the church. Amen. This is a sickness, a big one. Amen. And sorry to say, we pray very hard. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We pray, we fast day and night. The miracles happens. Amen. They happen, we enjoy them. Then we lose our identity. Amen. Tunapoteza uhusiano wetu na Mungu ama kujitambulisha tena na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We pray, things happen. Then what about that? We go away from the Father. Amen. Amen. Moses, when he grew, aliamua ya kwamba mimi nitaacha pressures za Farao. Amen. I'll leave them. They are good. What a good testimony. Ya kwamba yeye, sisi huwa tunaomba hizo pressures. Moses alitoka katika hizo pressures, akaenda kuteseka na Wamisri, akaenda kufanyika mchungaji wa kondoo za Jethro. Amen. Akatoka katika ikulu kwa sababu ya kukomaa. There is a great challenge when we grow up spiritually. Amen. Wakati tunakuwa kiroho, tunatoka katika pressure zingine, tunaingia ya kwamba katika pressure za Mungu mwenyewe. Amen. We stop our own pressures. Amen. Ya kwamba tukaletewa vitu mbili hapa. Amen. Ukaletewe sherehe hapa na umeletewa kufunga hapa, you will choose kufunga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. You will choose fasting versus sherehe. Amen. Moses chose to go and suffer with the people of God. Now, he chose completely because when we found an Egypt, Misri akipigana na Mhibrania, Biblia inasema ya kwamba Moses alichukua huyo Misri akamuua na akamzika kwa mchanga. As if nothing has happened. Amen. Because He decided, I was not joking about what side he is standing on. Amen. Moses hakujali watu watasema nini, lakini alijua ya kwamba huyu Mmisri anatesa Mhibrania mwenzangu. Kwa hivyo akaamua, because he had grown. Bwana Yesu asifiwe. And when we do that, we are going to be on the safe side. Bwana Yesu asifiwe. What has the Lord said to us? Amesema ya kwamba kwa sababu kama hatutamuonea haya hapa duniani kuitanishwa na yeye, hata yeye hatatuonea haya juu mbinguni. Amen. Amen. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya usimuonee Mungu haya, usione aibu. Amen. Usione aibu chochote ambacho unakifanya, kwa sababu naye Mungu akiwa juu mbinguni hatakuonea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Atasema, karibu mwanangu, I love you. Welcome to my kingdom. Come and dine with me, because you did not get ashamed of my gospel. You did not get ashamed of me while you are living here on this world. Amen. So kama Wakristo, wacha tukaji-identify na Yesu. Amen. Tujitambulishe na Yesu. We be loyal to our God. Amen. The Bible says, be subject to the authority. Amen. Be subject to the governing authority. That is what the citizens are told, the citizens of Kenya. And now the citizens of God, they are told, be subject to the governing authority of Christ. Amen. Let's go to the book of Philippians chapter 3, chapter 4. Is it 3 or 4? Chapter 3, verse. Oh, it's there. But our citizenship is in heaven, and we eagerly await our Savior from there, the Lord Jesus Christ. Tuweke kwa Kiswahili, wenyeji wetu uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. We don't belong to this world. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kanisa, wenyeji wetu hauko hapa. Amen. We don't belong here. Amen. Wenyeji wetu uraia. Amen. Unafungwa kiroho. Amen. You are being captured because wengine Roho Mtakatifu huwa he is hovering all over. Amen. Huyu ndiye polisi wa Wakristo. Amen. Kuna polisi. Ambia mwenzako kuna polisi wa Ukristo. Vile kuna mapolisi hapa duniani. So he hovers around. Akipata wewe ni mwenyeji wa mbinguni na unafanya mambo ambayo hayafai, you are held after captivity. Amen. Amen. Unaanza kusema, hey, wacha nifanyiwe deliverance. Hakuna deliverance iko hapo. Amen. There is no deliverance. It is us to change, then we are delivered. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanatembea wakisema wanataka deliverance. Hakuna deliverance. Deliverance is you to change. Amen. Tufunguliwe kwa sababu kuna sheria maybe tulizivunja. Amen. Hizo sheria ambazo tulizivunja ni tuzirekebishe. Tukizirekebisha, hiyo ndio mwanzo wa kufunguliwa kwetu. Amen. Because right now huwezi niambia kwamba mtu aende, for example, napeana mfano, someone to go carelessly, aende apate ujauzito, then aanze kusema ya kwamba Mungu nikomboe katika huu ujauzito. Is that possible? It is not possible. Mungu hawezi kukomboa. Amen. Kwa hiyo atafanya nini? Amen. He cannot do abortion.
God cannot do your abortion. Amen. So you make sure you go through that. But as you go through that, you repent, you repent, you repent. Then unarejeshwa. Amen. Then your identity is taken back. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we have to move according to our identity, kwa sababu our citizenship is in heaven, where our Savior is waiting. We are waiting eagerly for our Savior. Bwana Yesu asifiwe. So let us get our identity. Ambia mwenzako ya kwamba kuanzia leo, aya, kama haongei, you can go to another row and tell them, kuanzia leo tutembee na vitambulisho vyetu. Amen. And because you are your brother's keeper, ukiona kitambulisho chake kinaongea country ingine, mwambie hiyo sio ya country yangu. Amen. Unajua sheria za Biblia, si ni kweli? Ukiona rafiki yako kitambulisho chake sio cha Ukristo, kinaongea kuhusu Uganda na ako Kenya. Amen. Mwambie hiyo sio yetu, hiyo sio ya kwetu. Amen. Let us walk with that identity in Christ. Bwana Yesu asifiwe. And when we do that, on Saturday, on Wednesday nilikuwa nasema ya kwamba kanisa inakuwa mzigo kwa sababu ya watu kutotii. Amen. Lakini kanisa ikitii maagizo ya Kristo, hata sheria haziwezi wekwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sheria inaweza wekwa kanisa ikitii. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile tunasema tukuje kanisa saa 2, unakuta watu wameingia huku bila sheria na watu wamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Because they are identified with Christ and they are loyal to Christ who has chosen them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo ukitoka hapa, toka na ID. Amen. ID utoke nayo na ufuate sheria. Tusimame, tusimame katika jina la Yesu.